Kitu cha kwanza, sipendi kusikia mambo ya Mheshimiwa William Ruto yakiongelewa mazuri, kwa sababu Rais Ruto ndiye alituambia kitu cha kwanza akiingia katika uongozi wake hatakubali Wakenya waishi kama wakimbizi. Akasema kila Mkenya atakuwa na sehemu yake ya kuishi na wale wako na mashamba ambao sio ya halali atawaregeshea Wakenya. Alipoingia tumeona pale kwake nyumbani watu wanapigwa wanauawa ili wapokonye shamba lao. Tumeona kule Meru ameenda akachukua shamba. Tumeona kule Isiolo ameenda akachukua katika uongozi wake. Sasa mambo ya Mheshimiwa William Ruto, hii yote ni propaganda. Kuna wizi anataka kufanya na Trump. Kama ni hii ngoro ndiko hapo wachukue, kama ni mafuta wachukue, wasafirishie mzungu kwa njia ya mlango wa nyuma. Mambo ya Ebola ni mambo ya wizi tu, wizi mtupu. Kuna mbinu ambao wanaficha pale ndani, ambao Mheshimiwa William Ruto ni mtu ambaye amepora wananchi, ameibia wananchi na alafu anahakikisha hautainuka kamwe. Kwa sababu gani? Kama sekta ya elimu anahakikisha hakuna pesa zinaenda pale kwa wizara ya elimu, na anajifanya anapenda watu wasome, lakini anajua mtoto maskini akisoma mtoto wake hatapata kazi, na watu wakisoma watamsumbua sana. Ndio maana hataki watu wasome, na alikuwa wa kwanza kupinga katiba. Kwa hivyo nikienda moja kwa moja nasema ni wizi ambao wanataka kufanya kwa mlango wa kusema kuna Ebola, kuna ukora fulani wanataka wafanye fanye hapo. Nikirudi kuzungumzia mambo ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nasema ile kitu iko, tulizungumza kama upinzani tukasema tuko na umoja, tunashirikiana kwa pamoja, na hata Rigathi Gachagua anafuata ground ya mwananchi. Hata kama ni Kalonzo Musyoka anafuata ground ya mwananchi. Mwenye ambaye anafanya mambo yake kifua kifua ni Kasongo peke yake. Nazungumza nikisema Rigathi Gachagua mahakama ikitoa uamuzi apewe pesa zake zile angefaa kulipwa kwa muda wake wa miaka 5 na ile marupurupu yake kila kitu, na kama ni katika nafasi ya uongozi arudishwe katika kiti yake. Ikishindikana alipwe pesa zake, alafu aende ajipange, akuya support upinzani, tuweke Kalonzo Musyoka tumpeleke State House, kwa sababu ni vitu ambavyo najua viko wazi, na kama mahakama itasema pengine ameimpichiwa kihalali, mahakama ipitishe hivyo, ataapili kesi bado ataendelea na msukumo tu wa kutafuta haki yake. Kwa hivyo nikizungumza nasema mambo ya Rigathi Gachagua tusikilize mambo ya mahakama vile itakavyotoa uamuzi. Wakitoa uamuzi, pengine Mheshimiwa Rigathi Gachagua hataridhika na ule uamuzi, ataapili kesi, mambo yataendelea kama kawaida, kwa sababu ni Mkenya na ako na haki. Nikizungumza nasema mambo ya Mheshimiwa Kalonzo kufungua pembe, acha niwaambie ukweli, sio yeye wa kwanza. Hata Mheshimiwa Baba alifungua na tukamchangia pesa na akasema watu wasiende kupiga kura wakati kura zilisema Maraga alisema uchaguzi ufanyeje, uregelewe. Tukamchangia pesa akaweka kwa mfuko na akalala kwake nyumbani. Sasa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa Kenya, kama una pesa yako weka pale, mtumie pesa, kwa sababu ni Mkenya mwenzako. Sioni kama kuna tatizo lolote. Ile kitu iko, tunaomba kitu kimoja. Mheshimiwa Kalonzo, tukikupeleka State House usikuwe kama Kasongo, kwa sababu Kasongo ameingia akasema atasimama na Wakenya, akasema wale wangwana wawili watatu, zile mali wamechukua mali ya wananchi, wananchi atarudisha, Wakenya wachukue haki zao, na akasema katika serikali yake hakuna Mkenya atangaika kama mkimbizi. Kwa hivyo nikizungumza, nikimalizia kwa heshima ya mbunge, nasema Wakenya mjiandae na kura zenu, msilete kwa Opposition United. Kama ni Kalonzo tumpeleke State House na tuhakikishe Kasongo tumempeleka nyumbani. Ni Mkenya tunamheshimu, akae pale nyumbani ashuhudie vile Wakenya wenzake watakavyofanya kazi. Kwa hivyo nasema ni shukrani Wakenya, naomba mlete kura zenu kwa Opposition United, tupeleke mwizi na muuaji aende nyumbani.